Mpenzi mtazamaji, bado tupo Zanzibar visiwani na tuko eneo hili linaitwa Monduli Darajani. Tumekuja kumtembelea Mtanzania mwenzetu. Kama ilivyo ada, kipindi cha Tanzania Yetu kinamfikia kila Mtanzania popote alipo Tanzania. Basi tunakwenda kujiunga na dada yetu hapa, yeye atakwenda kutueleza jina lake pamoja na changamoto anazozipitia. Unaitwa nani?
Rehema Makame Hamad.
Rehema Makame Hamad. Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka kama 25, 28.
Una umri wa miaka 28. Rehema Makame, umeolewa na watoto wangapi?
Nimeolewa, watoto watatu.
Watoto watatu. Tupo hapa Rehema kwa sababu tumeitikia wito na wewe kama Mtanzania mwenzetu, kipindi cha Tanzania Yetu ni wajibu wetu kuja kusikiliza Watanzania wenzetu ili watazamaji pamoja na wadau waweze kukupatia msaada. Utueleze basi historia yako, ni nini changamoto gani ambayo unaipitia?
Sasa changamoto ni kubwa tu.
Ndio.
Mtoto huyo kama unavyomuona, nilikuwa ni mtoto, yani ni historia ya mtoto yote, au sio? Ni mtoto nilimzaa, viungo vyake vilipinda hivi, ni viungo vyake vilikuwa tuseme ni mlemavu wa viungo, mikono na miguu. Kawa napeleka hospitali Mnazi Mmoja, napeleka alafu anatoa pompio.
Ulivyojifungua alikuwa hivyo hivyo, miguu yake na mikono ime
Ndio alikuwa hivyo hivyo walipojifungua.
Aha.
Mama yangu wale wakanishauri mtoto mpeleke Mnazi Mmoja hospitali.
Ndio.
Kaka naye kuanzia tangu hajafika 40 mpaka umri wake wa miaka kama miwili hivi. Kanampeleka hospitali, alafu pompio tunakwenda tunarudi. Anafungua pompio tunakwenda, anafunguliwa tunarudi. Anafungua pompio tunakwenda, anafunguliwa tunarudi. Mpaka akafika kama umri wa kama miezi 4 au miezi 5. Daktari akanishauri. Akasema mpaka hivi sasa mtoto tunaenda kupelekwa operation. Nikafikiria kwanza, akasema haya, kumuomba Mungu ndo ilivyo.
Operation ilikuwa ni kwa ajili ya kufanyaje haswa?
Operation ni operation ni wa miguu, yani miguu yake ikae sawa.
Wainyooshe.
Wanyooshe.
Okay.
Kaambia mimi nishakubali. Kaambia njoo tarehe siku fulani muje mfanye operation. Kaambia haya. Katoka hapa asubuhi, kutoka na kwa mwanangu na mume wangu, manake ndio nilikuwa peke yangu.
Ana miezi 5 hapo?
Ana miezi 4.
Miezi 4, okay.
Tena mpaka hospitali. Tulipofika nilikuwa na wenzangu wale madaktari wakatuita, njooni hapa mje mkae.
Ndio.
Basi wale watoto wanachukuliwa na nguo zao. Kila kuwachukua mle ndani wanachukua vile vile na nguo zao. Kafika zamu ya mwenziwa anakuja chukuliwa, anaenda ndani anafanya operation, anafungwa pompio, anarejeshwa. Huyu ndo akamtoa mwisho wa kufanya operation. Aliporejeshwa huyu nikakuwa mwanangu. Baada ya kuwa mwanangu kashafanya operation, kashafunga pompio. Ilikuwa ni saa 7 alipotoka operation. Kaja naye zangu mpaka nyumbani huko. Tangu saa 7 alipotoka mle ndani ya hospitali analia. Analia huyo.
Saa 7 mchana.
Saa 7 mchana. Nimekaa na mimi nilipokuja huku nyumbani nachombeza tu, nachunga miguu ya mwanangu alifanya operation. Nikakaa naye, analia, naenda ingia ndani nikitoka. Tumelala mpaka kucha. Saa asubuhi yake naamka, mkono huu na huu uko tofauti. Yaani mkono huu na huu uko tofauti.
Kwa nini?
Sasa sijajua kwa nini, itabidi nitoke sasa mimi. Niende kwa jirani yangu, nikaenda nikamgongea, nikamuuliza mbona huu mkono wa mwanangu uko tofauti? Akajibu alionipa, akaniambia mpeleke hospitali Mnazi Mmoja.
Ndio.
Kufika hospitali Mnazi Mmoja nilikutana naye na Dr. Rama. Mwanzo. Alipofika kule hospitali, yule dokta alimfunua hii fulana hii. Aliniuliza, mama, vipi hukumuona mtoto? Nikamwambia mimi sikumuona mtoto na sikumvua nguo. Mimi akili yangu inanituma ni nini? Ni miguu tulikwenda fanyiwa operation mpaka asubuhi.
Miguu.
Akanambia mama, huu ni mpira huu umesahau, wameusahau kwenye mkono. Itabidi damu ile mkono umeharibika. Damu haendi huku wala haendi huko. Tukakaa tena pale, anakuja.
Anorudi, anokuja, anorudi. Wengine akasema mkono usikatwe, wengine akasema mkono ukatwe, wengine akasema mkono usikatwe, wengine akasema mkono ukatwe. Tena kila mtu panapo wengi unajua pana mengi.
Pana mengi.
Tena pale wengine akasema mkono mtoto ukata, sijui kama hivi, nikamwambia haya. Pale tena tukakaa, tukakaa. Wakamchukua mtoto kama mkono kwanza, walifanya mashauri na pale mbele kama tena sina tatu la kufanya yani. Nimekaa tu tena naloambiwa lolote lile. Wala bibi. Tena wakamchukua, alipomchukua kaenda naye huko wapi? Katika wodi zao hizo, wakaenda sijui wakasema kama tavuta damu tu kama nini. Wakamchukua wakaenda kamfunga funga mie kule. Waliponiletea mwanangu sikulazwa wodini mie. Nilazwa huku sehemu ya macho nako. Nikaa kule sehemu ya macho alipomkata mwanangu mkono, likaa.
Baada ya kumtoa kipira.
Baada ya kumtoa kipira.
Kwa hiyo mkakubaliana na madaktari kwamba mtoto akatwe mkono. Na wewe ukakubali?
Hatukuamua kama tukubaliane. Sijui kiliendelea nini tena pale wenyewe wao. Maana ilikuwa pana na wazee wa huyu na wazee wangu mimi. Tena mimi pale sikujua kitu gani kinachoendelea. Tena wakawa wazee wangu mimi na wazee wake huyu ndo anazungumza wale
Na madaktari.
Tena pale tena mimi hata mimi hanishughulikii wala anakuwa wanamshughulikia huyu na wale Sasa pale ndo kaka nazungumza nao hivi hivi sijui hivi tena itabidi mtoto mkono huu sumu itamta kichwani itabidi ule tena akaenda akasema mkono inabidi ukatwe.
Mtoto.
Tena wakasema mkono ukatwe. Tena pale sijui walikuwa tena endelea huko. Ndio wakamchukua hao wakaenda ndani huko tena wakafanya wanavyojua. Kufanya wanavyojua wameniletea mwanangu tu ashafunga funga mkono bendeji. Kaka wakanambia haya mimi mama kaa hapo tunakulaza. Mnanilaza Lakini ndio sikulazwa wodini mimi. Mwanzo sikulazwa wodini. Nilikaa kule kama siku 5. Au tuseme wiki moja nilikaa kule siku wapi kule. Sehemu ya macho na koo. Kakaa kule alafu kule wakaja wakanitoa kule. Tena mkono ulikuwa ushaanza kupoa. Baada ya kunitoa kule nikaenda zangu wodini sasa, wanapeleka wodini. Wodini kule nikakaa wodini, sina kazi ya kufanya. Asubuhi naamka nafunga dawa natoka. Asubuhi naamka nafunga dawa naenda kufunga dawa na napandisha juu. Kaka kule tangu mwanzo mfungo pili tena karibu na mfungo tatu mwezi 9 ile. Nikaomba ruhusa, nikamwambia mama itabidi huko mie niombe ruhusa, nishachoka.
Mtoto alikuwa anaendeleaje kwa wakati huo?
Mtoto alikuwa anaendelea uzuri, sihaba, nashukuru Mungu. Alimshughulikia mtoto wangu mpaka sikutoa hata shilingi, mpaka akapoa.
Hapo hapo Mnazi Mmoja.
Hapo hapo Mnazi Mmoja walimshughulikia. Maana baada hapo nikatoka mimi. Nikawa naenda zangu nyumbani. Naenda zangu nyumbani shamba. Sikuja kwangu, ngona kwangu ni changamoto. Nataka kupika, nataka kuosha vyombo, itabidi niende zangu wapi? Nyumbani kwanza nikapumzike shamba. Natoka shamba mimi naenda zangu hospitali kufunga dawa. Napanda gari mbili, nauli natoa mwenyewe. Napanda gari mbili kutoka shamba mpaka Mwembeladu. Mwembeladu naingia gari nyingine naenda zangu Mnazi Mmoja. Nafunga dawa na kuja zangu shamba. Mpaka kidonda akapoa, lakini nauli na nini natoa mwenyewe. Hakunisaidia nauli kwa maana kutoka huku kuna huku. Nilikuwa natoa mwenyewe nauli. Lakini kwa mkono tu alimshughulikia wao. Mpaka mkono ukapoa. Baada ya mkono kupoa huyo, mimi itabidi kwanza nipumzike.
Ndiyo.
Nikarudi zangu nyumbani nikakita kuna mwanangu. Sasa kule sendi hospitali na huku mwanangu ndo kaka kitako alikuwa hatembei, anasota kwa matako. Anasota para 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 para. Haya. Kaka naye mwapale kaka naye mwanangu kaka naye kwa jirani yangu mmoja ananishauri, huyo mtoto mpeleke mmoja na walemavu. Nikamwambia mama mimi nishachoka. Simpeleki. Hataki.
Hapo tayari alikuwa na miezi mingapi?
Hapo ulikuwa na miezi 5.
Ndio alikuwa anasota sasa.
Nilikuwa nasota tu, hatembei, nachukua. Ninapokwenda mwenyewe nabeba, ninaporudi nabeba, ninapokwenda popote yani nabeba. Yaani safari zile za mbali tu siendi. Lakini mwenyewe nabeba popote pale nakwenda narudi, nakwenda narudi. Tabidi yule jirani yangu anifuate tena kwa mara ya pili. Mpeleke huyo mtoto hapo mmoja na ulemavu, ngambia hata nikienda naye hakuna faida yote unopata kule.
Wala kuna changamoto yote unapata. Ni kwenda tu. Kwa bahati mzuri tena Mungu akanipa hatua, nikampeleka huyo bwana mmoja na ulemavu ule.
Mm. Mm.
Tulipokwenda kule, tumekuja kuna shida hii fulani, tumemleta mtoto huyu.
Mm.
Haya mtoto asaidiwe nini? Huyu mtoto amekuja tu hapa kumwandikisha mmoja ulemavu. Hivyo ehe, tukakaa pale. Alipokaa kuna kijana mmoja anaitwa Hamisi. Sasa hili la miguu hili tuliondea sie hakuliona.
Eh. Mm. Mhm.
Hakuliona hilo. Akasema huu mkono kafanyaje?
Eh.
Tukamwambia huu mkono kapata mitihani Mnazi Mmoja.
Mhm.
Tukaelezea ile kesi kama ilivyokuwa.
Ilivyokuwa. Eh. Eh.
Akasema itabidi hii kesi ni kubwa. Hii kesi ni kubwa.
Mhm.
Tufanye nini? Yaani ilikuwa siataki sana sema na roho yangu. Yaani ilikuwa siataki ndio nilikuja kuyapata.
Mm. Mhm.
Hivi nikatoka, tulipotoka itabidi hii kesi hii ipelekwe baraza la wakilishi. Baraza la wakilishi. Tukakaa hapa, tukarudi siku ile hakutuambia lolote kuhusu mguu.
Mm.
Tukarudi tulipokuja zetu huku tukakaa, ngambia njoo Jumatano.
Mhm.
Tukaenda zetu Jumatano, tulipofika Jumatano kule tukakaa tukapelekwa mpaka baraza la wakilishi.
Mm.
Baraza la wakilishi wageni wa nani? Wageni wa Jumatatu.
Mhm.
Tukaenda kule baraza la wakilishi siku ile, tulipofika tukafika nje pale tukatoa maelezo yale tuliotoa hapa.
Yeah.
Tukampa yule wale wageni tulafikia. Akasema nyinyi mama ndize nini. Tukaja zetu.
Mm.
Tukaondoka tena pale tulipoondoka, tukaitwa tena siku ya pili. Tukaenda tena baraza la wakilishi. Kufika baraza la wakilishi tukaambiwa mle ndani itabidi huyu mtoto apelekwe ndani mle barazani, arushwe kwenye vyombo vya WhatsApp, TV, kila kitu.
Eh.
Wakamrusha wenyewe wao. Sisi tukaambiwa tuje zetu. Sisi tukaja zetu, tukaja zetu kwa bahati hapa. Tukakaa kaa kama siku mbili tatu, siku mbili ile sijui siku nne, tukasikia simu. Akapiga bwana mkubwa simu. Akaambia
Na wakati huo mnaenda mpaka huko Baraza la Wawakilishi, mtoto alikuwa na umri gani?
ilikuwa ana umri wa miaka 5, hiyo miaka 5.
Miezi 5, miaka 5.
Miezi 5.
Mm.
Ilikuwa bado hajatembea.
Okay.
Namchukua.
Okay.
Tunaenda, tukaenda kule.
Mm.
Tukarudi, ndio ikapigwa simu. Tusharudi baraza la wakilishi, hakuna lolote kulokoendelea.
Mm.
Tusharudi, tushakaa kitako hapo, ndio ikapigwa simu. Yule bwana mkubwa akapigwa simu, alipigwa simu. Tukafika hapa, tulipofika hapa akasema mpaka sasa kumetokea mtu.
Mhm.
Yule Mauani.
Mm.
Akapiga simu anamtaka akamhudumie.
Mm.
Nikamwambia haya, akamhudumie wapi? Akamhudumie Dar es Salaam. Dar es Salaam. Kwanza mimi nikachoka kwanza.
Mhm.
Nikakaa kitako. Itabidi nitoke mpaka ndio kwa mama yangu. Nikamwambia, mama, mpaka sasa hivi kuna kaza kaza.
Mm.
Atokea mtu anataka kumtibu, hatibu.
Mtoto. Mm.
Je, nakusikiliza mama yangu niende?
Yeah.
Mama ushauri aliniambia mwanangu nenda kamwombe Mungu.
Kwa hiyo sasa mlipofika Dar es Salaam, mlienda wapi?
Tulipofika Dar es Salaam.
Eh.
Tulipofika Dar es Salaam tuliondoka na huyu Msada.
Eh.
Pale kuja kuchukua hapa, kuondoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Mhm. Mhm. Mm.
Kufika Dar es Salaam kule tulifikia kwanza hospitali.
Mm. Hospitali gani Dar es Salaam?
Dar es Salaam Msasani.
Msasani, CCBRT. Mhm.
Ndio tulifikia.
Mhm.
Bahati pale tulipokwenda Msasani tukachukua vipimo vyake huyu, tukamaliza nini zile nini za pilika za mle ndani.
Ndio. Mm.
Siku ile tuliambiwa tuje zetu.
Mm.
Tukaja zetu tukarudi Zanzibar.
Mm.
Tuliporudi Zanzibar tukaambiwa tunasubiri kama mpate wiki mbili au mwezi mmoja, mwezi mzima ule tumekaa.
Mm.
Tukapigwa simu tukaenda tena Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam, kwa bahati kuna watu wanaenda operation.
Yeah.
Wanaenda operation na huyu bibi, huyu bwana akatoa kwenye orodha ya watu kwenye operation.
Ya watu wanaingia kwenye operation. Okay.
Tabidi tuambiwe turudi siku ile. Tukaambiwa sasa mkija tena kwa mara tatu huyu anaenda operation.
Mm.
Karudi tena. Ngine kwa mama yangu, akaambia mama mpaka sasa hivi Hatibu anaenda operation. Fikira zangu zile ni ile ya mwanzo ile.
Ile ya mwanzo sasa. Kwa hiyo Hatib amefanyiwa operation ya miguu yote miwili pamoja na mikono kwa mara ya pili Dar es Salaam.
Bado kwanza tunakwenda Dar es Salaam huko.
Mhm.
Kwa hii miguu tunaenda kwa miguu tu kwanza huko kwa Dar es Salaam.
Okay.
Tukienda Tulipofika Dar es Salaam akafanywa operation wa miguu, hatua ya kwanza ya Dar es Salaam.
Mm. Ehe.
Akafanywa hatua mbili miguu hiyo ikafanywa operation, akatoa pompio.
Mm.
Pompio kulikuwa miezi miwili tukae nalo, asifunguliwe.
Mm.
Yani anakaa kitako, havuliwi.
Mm.
Tukakaa. Kafika mwezi miwili tukaenda tena Dar es Salaam kwa hatua ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Hatua ya nne alivuliwa pompio, akavishwa viatu.
Mhm.
Viatu havuliwi mchana, havuliwi usiku, havuliwi saa 24 na viatu.
Mm.
Viatu havuliwi, tukapewa wiki tatu viatu.
Mm.
Tukaja tukatumia. Haya, hatua ngapi hiyo? Ya nne.
Mm.
Tukaenda tena hatua tena ya tano. Vile viatu tukavirejesha, tukapewa kiatu chingine chake yeye. Ndio tena tukachukua hatua ya mwisho, hatukwenda tena kule Dar es Salaam.
Oh, na sasa hivi ndo kama tunavyomuona hapo sasa anatembea vizuri.
Sasa kama anatembea vizuri.
Yeye mwenyewe baada ya kufanyiwa upasuaji wa miguu ili kurekebisha miguu yake, alianza kutembea baada ya muda gani? Yaani akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 7.
Akiwa na miaka 7. Miaka 7 ama miezi 7?
Miezi 7.
Alianza kutembea akiwa na umri wa miezi 7.
Miezi 7.
Aha, aha.
Akawa anatembea. Na hivi kutembea na tembea kwa kigari kipo pale.
Eh.
Akawa namnyea kwa kigari, anakwenda kwa kigari, anakwenda kwa kigari tena mpaka tena na ndio naomba nafanyisha mazoezi, nifanyisha mazoezi mara.
Mm. Hebu njoo, njoo Khatib. Aha.
Unaona kwa weze, yani nyingine ndio zishafutika futika zote hizi.
Eh. Na huku kwenye kiungio.
Huku kwenye kuingia huku ndio operation wa mwanzo. Yani huku mnazi mmoja.
Ah, hiyo ni ya mwanzo ya mnazi mmoja.
Sasa huku mbele huku hivi ile katakata huku ni Dar es Salaam.
Ah.
Sasa baada hapo ndo tukaanza kutibu.
Mkono. Aha. Bi Rehema, Watanzania wanakusikiliza. Wewe kama Mtanzania mwenzetu, ungependa tukusaidie nini pamoja na watazamaji wanaokutazama na wadau wote wa kipindi hiki cha Tanzania Yetu?
Tulia, tulia, tulia. Moto, moto, una moto?
Chochote tu kile msaidieni mwanangu.
Moto, usilize.
Mimi changamoto yangu mimi ni mpaka sasa hivi ni kuenda
Eh.
Utampiga.
skuli.
Mhm.
Nachoka.
Mm.
Usilize, usilize, usipige, usilize.
Yaani kutoka hapa mpaka Chumbuni. Peleka skuli tena.
Unampeleka mwenyewe.
Napeleka mwenyewe.
Mm.
Ah, usilize, usilize.
Nachoka, nikirudi hapa nimechoka, nataka kupika.
Utapigwa.
Mm.
Tena kwanza muda tunaniuma, nakwenda asubuhi, nakwenda jioni,
Mhm.
Subiri.
Kila siku lazima umpeleke asubuhi na jioni kumfuata.
kila siku na jioni, na jioni kufuata.
Kwa hiyo ungependa Watanzania wakusaidie nini haswa?
Sawa.
Chochote tu kile atatusaidia.
Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutamsikiliza baba yake na Khatib pia. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Yetu, kama ambavyo umemsikia Bi Rehema mama yake na Khatib, yeye ameomba msaada basi kwa ajili ya mtoto wake ambao aweze kuwezeshwa kumfikisha mtoto wake shuleni pamoja na kurudi nyumbani. Pembeni yangu muda huu nipo na baba yake Khatib, atajitambulisha mwenyewe. Kaka, habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Haji Hatib Haji.
Haji Khatib Haji. Haji Khatib Haji, una umri wa miaka mingapi?
Miaka 28.
28. Aha, tumemsikia mke wako akielezea changamoto ambayo mmeipitia ya mtoto wenu hapo Khatib, na wewe kama baba pia una lipi la kusema? Machache tu, Watanzania wanakusikiliza, na pia ungetueleza wewe kama baba pia ungependa Watanzania kwa ujumla wote tukusaidie kitu gani kwenye malezi ya mtoto wenu Khatib?
Acha.
Ambapo wamsaidie mtoto mazingira yake jinsi alivyo.
Ndio.
Wanitafutie angalau sehemu pa kukaa kwa sababu maisha yake kama unavyomuona, kama maisha yetu mnavyotuona.
Ndio, ndio.
Wasaidie, lakini si walivyotufanyia.
Aha.
Si walivyotufanyia.
Aha.
Sasa unajua haitatosheleza, lakini itajisaidia hivyo hivyo utakavyojaliwa mpaka familia.
Hapa unapoishi sasa hivi ni kwa nani?
Hapa kwa babake mwanamke.
Kwa baba wa mke wako.
Ndio.
Na umekuwepo hapa kwa muda gani sasa?
Fika miaka 3 tena.
Miaka 3. Aha. Watanzania wangependa kujua unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kubeba mizigo tu
Mizigo wapi?
bandarini.
Bandarini. Aha. Na zaidi ya hapo ni kitu gani kingine unafanya?
Zaidi ya kubeba mizigo bandarini, una biashara gani nyingine ambayo unajihusisha nayo?
Hamna sina biashara hata moja.
Na mke wako pengine ana biashara gani nyingine ambayo yeye hana biashara yoyote?
Mke wangu hana biashara hata moja. Yupo tu hapo nyumbani, nikirudi mimi nitafute riziki nipate kula na watoto.
Na watoto. Katika kumlea mtoto wenu Khatibu, kaka yangu, unaweza pengine ukatudokezea kidogo ni watu gani ambao pengine walijitokeza kwa namna moja ama nyingine kuwashika mkono na kutoa misaada mbalimbali?
Saidia mheshimiwa.
Aha, kuna mheshimiwa aliwasaidia.
Mheshimiwa alitusaidia
Aha, aliwasaidia kwa namna gani?
kwa matibabu ya mtoto na miguu matibabu na mkono wake.
Matibabu ya miguu pamoja na mkono wake.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umesikia historia ya dada yetu Rehema Makame, ni historia ambayo kwa kweli inatia uchungu sana na inahuzunisha, na pia mmepata kumuona mtoto Khatibu. Basi tunawaomba crew nzima ya Tanzania yetu, tunawaomba watazamaji wote wa kipindi hiki pamoja na wadau muweze basi kunyoosha mikono yenu na kumgusa Bi Rehema pamoja na familia yake. Kama mnavyoona mazingira ambayo wanaishi kidogo ni magumu, na pia muwasaidie basi kila ambacho wamekiomba. Sisi kwa pamoja kama Watanzania leo tumevuka bahari, tuko Zanzibar kugusa maisha ya Watanzania wenzetu. Bi Rehema, una chochote pengine cha ziada ambacho ungependa Watanzania wakusaidia ama wakusikilize?
Subiri. Chochote ndo kama kashasema kwamba baba yake yule mtoto atafutiwe kiwanja chake mwenyewe, yaani katika maisha yake ya mbele huko ajitegemee na mwenyewe, kwa vile alivyo kazi za nguvu hatoziweza.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anatakikana apate pahali pa utulivu ajiendeleze maisha yake. Roho hazishindani, mie nipo kesho mara akiondoka yeye mara ngaondoka mie.
Ndio.
Mungu akipata mwenyewe pa kujisaidia vile changamoto zake mwenyewe anaendesha maisha yake. Mimi mwanangu nataka asome, aendelee maendeleo yake mazuri.
Ndio.
Na hapo mimi nataka yani aendelee mbele tu kusoma, lakini changamoto ninapopata mimi ni hapo kwenda skuli na kurudi. Hapo changamoto naumia sana hapo.
Aha. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Tanzania Yetu na tumefika basi mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi uendelee kuangalia vipindi vingine. Mimi ni Gladys John, niko naye Awadh Jumbe. Mpaka wakati ujao.